Leo tumefurahi sana kupata wageni kutoka Zanzibar. Huyu ndo yule Sheikh anayeruka kwenye machomo ya maji madogo akivaa koja lake. Abu Shuraim leo unaye mwenyewe influencer wa Zanzibari hapa, tunamkaribisha inshallah.
Inshallah. Asanteni sana wazee wangu, tunashukuru tumepokelewa salama Mombasa, tunajihisi kama tuko nyumbani. Jina langu kamili ni Hanafi Said Salim almaarufu kule natumia Ahui, yani ndugu yangu. Ehe, kwa hiyo tunashukuru sana tumefika Mombasa salama na ndugu zangu ni huyu ndo naye pembeni hapa anaitwa Aladdin. Jina lake la social media la general anatumia Munzi. Ah, hilo hilo. Haya. Sasa Mombasa, kitu cha mwanzo kinachotuvutia ama kinachonivutia mimi niseme kipweke, maana msema pweke kauli yake ndio inakuwa kubwa. Kinachonivutia hapa kwanza, moja hii hapa Fort Jesus, kwa sababu kama hii picha watu wakiiona wanaweza wakasema ni ngome kongwe, lakini angalia juu kule unaona bendera ya Kenya, maanake hapa ni Mombasa. Kwa hiyo hili jengo hili kwa wazee wangu hapa walikuwa washawahi kufika Zanzibar, hili jengo ni kama Old Fort pale Forodhani. Ehe, na hii njia hii hapa hii ukishusha zako chini huko Ehe, kuna kwa hapa Mombasa ukishusha chini huko njia utakuta kuna sehemu imeandikwa Forodhani, kuna misikiti ya zamani, kuna vitu kadha wa kadha kama Zanzibar.
kwenda Forodhani.
Na hivyo ndio vitu ambavyo vinanifanya mimi nijihisi kama niko nyumbani na wenzangu. Kwa hiyo Asanteni sana Mombasa, lakini kinachotupa shida kitu kimoja tu, pesa ya huku hatuijui.
sana uko nyumbani hapa.
Inatupa shida sana, SG 200.
Moja nimepewa tele hizi.
Tumetoa buku basi unaambiwa tumerejesha pesa kibao, bajaji unaambiwa unapanda shilingi 100. 10,000 yeah. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadogo zetu ambao wako hapa Fort Jesus, na wao wanafanya kazi nzuri na ndio sosi ambayo imetufanya tuje Mombasa. Asanteni sana na tupo nao pamoja in short.
Kwa hivyo kesho naruka kwenye kikombe cha kao.
Kesho tutakuwepo. Tunaomba maji tuweke chini hapa kidogo hapa.
Salamu.